Msikilizaji na mtazamaji, ninaendelea kukukumbusha ku-SUBSCRIBE, ku-like na kushare na ndugu na marafiki zako ili tuendelee kuwa pamoja katika channel hii. Leo tunalo jambo zuri sana tunalohitaji kujadili. Watu wanne wanaoua kwaya makanisani. Watu wanne wanaoua kwaya makanisani au kwingineko. Wanne. Najua unayo shauku kubwa kutaka kujua. Na kwa kweli popote utakapokwenda ukakuta kwaya imekwisha, haipo tena, huwa ni hawa watu wanne. Lakini pia wengi ni mashahidi. Wakati fulani kwaya inakuwa nzuri kabisa, imara, inayofanya vizuri, inayopendeza sana, lakini ghafla unaambiwa imekufa, yaani haipo. Achana na kwa maana ya kwamba ipo, ni kwamba haipo, au wakati fulani watu hawana hamu tena ya kuendelea. Watu wanne huwa wanakuwa wameshughulika. Watu wanne huwa wanasababisha. Wa kwanza, walimu wa kwaya, mwalimu wa kwaya. Sisi tumekuwa na mchango mkubwa sana katika kuua kwaya. Simaanishi walimu wanaua tu kwaya, lakini ninasema basi inapotokea kwenye matukio ya kwaya kusambaratika, mwalimu amekuwa akihusika, si katika matukio yote, kwa namna moja au nyingine. Kwa nini? Mwalimu ni mtu anayeaminiwa sana kwenye kwaya, ni mtu anayethaminiwa sana, ni mtu aliyepewa nafasi sana kwenye mioyo ya wanakwaya. Wakati fulani mwalimu asipokuwa taratibu, asipokuwa na hekima ya kufata taratibu na miongozo na kusikiliza walio juu yake wanaomuongoza, kusikiliza ushauri, imekuwa rahisi sana kuua kwaya. Unajua, mwalimu wa kwaya ni sawa na mchungaji. Sentensi hiyo inashangaza kidogo, lakini mfano mdogo nikupe. Ni rahisi kwa mwanakwaya kuambiwa na mwalimu wa kwaya zunguka kanisa, ruka kichurachura, na akafanya hivyo, na mchungaji akamwambia tu ya kwamba ndugu yangu, kwa sababu hujatoa zaka na sadaka, naomba ukimbie mpaka pale alafu rudi. Kimbia mpaka kwenye mwembe alafu rudi. Hicho kitu hakitakuja kitokee. Hii inaonyesha vile ambavyo mwalimu anatetemekewa wakati fulani. Sasa mwalimu unajua mwalimu tukimkosea, unajua mwalimu. Kwa hiyo walimu wakatumia nafasi hiyo wakati fulani kwenda nje, tukatumia nafasi hiyo kwenda nje ya taratibu, na hiyo ikaligharimu kundi zuri la kwaya, ikapelekea kuua kwaya, maana tunapovuka taratibu mambo huharibika. Lakini tutakuja tuzungumze wakati mwingine mchango mkubwa walionao. Leo tunaangalia upande huo. Mtu wa pili ni muimbaji au waimbaji. Waimbaji wameshiriki kwa asilimia nyingi kuua kwaya. Kwa nini? Matabaka. Matabaka kwenye kwaya yanaimaliza sana kwaya. Hawa ni wa siku zote, hawa wameingia siku hizi, wale ni wa yule, hawa ni wa huyu, hawa ni wa mwalimu yule, hawa sio wa mwalimu huyu, hawa ni special, wanafahamu zaidi, hawa hawafahamu zaidi. Vitu hivyo vimeua kwaya. Cha pili, kwaya kwa sababu tunakutana tukiwa kundi la watu, kuna wakati tunashawishika kufanya hata mambo nje ya utaratibu, kutokuwa tayari kusikiliza hata viongozi. Mnaambiana, kuna wakati mnaambiana, unajua kwaya ni kanisa bwana, hata hivyo sisi ndo sisi. Kwa hiyo mnakuwa tayari kufanya lolote. Waimbaji sisi tunakuwa tayari kufanya lolote, hata kama ni nje ya utaratibu. Tumechangia kuua kwaya. Mtu wa tatu, kiongozi wa kanisa au kiongozi wa kwaya nje ya mwalimu wa kwaya. Kiongozi wakati fulani hekima haijatumika kuliongoza kundi la Bwana vyema, kuongoza hawa watu waliokutanika vyema. Inawezekana kweli wakati fulani wamekosea, Wanakosea, lakini hekima na taratibu zikashindwa kufuata, maamuzi yakafanyika kwa hisia binafsi. Hata hivyo, mimi ndio kiongozi, mimi ni kiongozi wa kanisa, nimesema tutaona, hamruhusiwi tena. Yani ni hivyo, ni kweli inawezekana, lakini kuna hekima ya kuenenda. Hatutumii nguvu tu, hekima, taratibu, yote yanawezekana na yakafanyika kwa uzuri. Viongozi wa kanisa wameshiriki wakati fulani, lakini wakati fulani ni kwa sababu ya kuleta mgawanyiko ndani ya kundi. Viongozi wameshiriki kuleta mgawanyiko ndani ya kundi. Mtu wa nne na wa mwisho, wafadhili wa kwaya au mfadhili wa kwaya. Fuatilia. Wakati fulani mimi nawapenda sana wafadhili, maana rafiki, nikwambie, mtu anayechukua sehemu ya mali yake, fedha yake, akatoa kwa ajili ya Bwana, anafanya kitu cha pekee sana. Ile fedha ingeweza kufanya mambo mengine, ikafanya jambo zuri, lakini wasipokuwa na hekima ya Mungu wanakosea. Wanatumia nguvu hiyo hiyo kuamua mambo ambayo yako hata nje ya utaratibu, kuruka hata viongozi, kuto kuwasikiliza kwa sababu ya nguvu ya fedha. Lakini na wanakwaya nao wanajaribu kulinganisha. Sasa tukimwacha mfadhili, bwana, unajua mfadhili amesema twende kwenye lile jambo, ila kanisa amesema tusiende. Sasa unajua kanisa hata hivyo, unajua huyu ile recording yote yeye, unajua yeye. Sasa hapa tutafanyaje? Mfadhili naye anasema chagueni wenyewe, kama mko tayari twende, kama mtaki basi na mimi naishia hapo. Kwa hiyo wafadhili wakashiriki kuvua kwaya, maana wanapofanya hivyo viongozi nao wanakuja kusema haiwezekani, tukavukwa, tukarukwa. Lakini ni watu hawa hawa wanne wanaoweza kuinyanyua kwaya. Mwalimu wa kwaya, itumie nafasi yako, niitumie nafasi yangu vizuri ipasavyo, kwa hekima kubwa, licha ya nafasi niliyopewa, ninavyoaminiwa na wanakwaya, niwaelekeze katika utaratibu, nikijua kuna viongozi wenzangu pia. Wewe mwimbaji, usiendekeze matabaka kwenye kwaya, lakini pia tusiendekeze kuto kusikiliza viongozi. Ni kweli kuna wakati na viongozi wanakosea, lakini tunaweza tukatumia hekima ya namna ya kufanya mambo yote yakaenda kwa uzuri. Lakini pia ewe kiongozi wa kanisa, kiongozi wa kwaya, una sehemu kubwa ya kufanya, sio nguvu tu au hisia binafsi. Una sehemu kubwa ya kufanya kuliongoza kundi vizuri kwa hekima, hata kama kuna makosa yakashughulikiwa vizuri na kazi ya Bwana ikaendelea. Lakini mfadhili wa kwaya, Bwana akubariki kwa kazi unayofanya. Nawe una sehemu kubwa, kwa sababu Bwana amekubariki kwa mali na karama hiyo, itumie vyema. Kuna wakati ni kweli utahitajika kusikiliza licha ya uwezo, kusikiliza ushauri, kufata utaratibu ili tuilinde kazi ya Bwana. Hawa watu wanne wakiyazingatia, kwaya zimepona. Asante sana.